Palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, watoto wako tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya wema, neema na kibali ambacho Bwana umekiruhusu katikati ya maisha yetu. Asante Baba kwa sababu kimsingi umekuwa pamoja nasi, umetulinda kwa siku nzima ya leo, lakini ni kwa baraka zako umetupa neema tuwepo tena katika hema yako ya kukutania. Nami kama mtumishi wako ya Bwana ninaomba toba na rehema kwa ajili ya maisha yetu, kila tulilokosa kwako Mungu tusamehe. Asante kwa ajili ya jioni hii ya siku ya leo, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tukiomba neema yako, tukiomba kuponywa na wewe. Funua macho yetu ya ndani, fungua masikio yetu ya ndani, ili tupate kuelewa na maandiko, maana ulisema hakika mtaifahamu na hiyo kweli itawaweka huru. Ndiposa ninaponyenyekea kwako Bwana, nikiomba neema ya kuifahamu kweli ikapite juu ya maisha yetu tangu sasa na hata milele. Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Piga tena makofi kwa Bwana, alafu chukua nafasi yako uketi kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Funga mkono wako namna hii tusalimiane. Afu mpe Yesu makofi mengi ya ushindi. Amen. Haleluya. Nataka nikufundishe umuhimu wa kutumia nguvu za Mungu za kiroho zilizoko ndani ya maisha yako zitakazokusaidia kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Namna gani usimame kutumia nguvu za Mungu za kiroho zilizoko ndani yako ambazo zitakusaidia kuishi kwenye mapenzi ya Mungu duniani. Kristo apewe sifa. Nguvu za Mungu za kiroho zilizoko ndani yako. Wakati ninaanza kufundisha semina hii, tulisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26. Biblia inaposema ya kwamba Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kinachoonekana, kinachoruka na kinachotambaa na kisichoonekana. Bwana asifiwe. Mstari wa 28 Biblia inasema Bwana Mungu akawabarikia akasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Bwana asifiwe. Nilikufundisha nikasema hivi, kwenye uumbaji huu hakukuwa na mwili, ilikuwepo roho peke yake. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa bado hajaumba mwili. Mungu aliumba roho. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe mamlaka hiyo iliyofichwa kwenye ulimwengu wa kiroho juu yako, itakayokusaidia kuyamiliki na kuyatawala maisha ya kiroho yaliyobeba kivuli cha maisha ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka ya kiroho iliyoko ndani yako inayoweza kukusaidia wewe kuyatawala mazingira ya maisha yaliyoko kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kwa nini? Nguvu ya mwanadamu iko rohoni, sio mwilini. Na ndio maana shetani alipojua, na kwa sababu pia yeye ni roho sio mwili, ya kwamba nguvu ya mtu iko rohoni, akatumia nguvu za kiroho kubadilisha mfumo wa maisha ya watu. Kwa sasa unakuta watu wengi wanapambana kimwili kwenye mifumo iliyoharibiwa kiroho. Kristo apewe sifa. Unanielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Watu wengi leo wanapambana kushughulikia mifumo ya maisha ya kimwili iliyoharibiwa na shetani kwenye ulimwengu wa kiroho kwa kutumia nguvu za kimwili, wakati jambo limeharibiwa rohoni. Namna gani utumie mamlaka ya kiroho iliyoko ndani yako? Yaani wewe ni roho, lakini wewe ni mwili.
Ni mwili, lakini nguvu ya kutawala maisha yako ya kimwili haiko mwilini, iko rohoni. Kristo apewe sifa. Nguvu ya kutawala maisha yako ya kimwili haiko mwilini, iko rohoni. Fungua na mimi kile kitabu cha Danieli sura ile ya 6. Ngoja nikusomee kuanzia mstari wa kwanza, nitasoma mistari mingi kidogo. Biblia inasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120. Kumbe nimeanza kusoma haraka, watu hawajafika. Danieli sura ya 6, Biblia kama ya kwangu ni ukurasa 1087. Kitabu cha Nabii Daniel sura ile ya 6. Tumefika wote. Nitasoma kwa jina la Yesu. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, na kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote kwa muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku, ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuikabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wale waliohamishwa na Yuda hakujali wewe e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno hayo alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, Wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi, lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa. Basi mfalme wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote kwa habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukapaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu. Na alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa sababu mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, kaamuru amtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu. Basi mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakatupwa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao. Na wale simba wakawashinda, wakaivunjavunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele ya Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Basi Danieli huyu akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako umeelewa? Kristo apewe sifa. Kati ya kitu kinasumbua watu ni kusoma Biblia. Uongo. Kuna wengine mlikuwa mmeshaanza kusinzia. Eti kausingizi sikalishaanza kuja kidogo. Kalianza. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Nimesoma mistari mingi kidogo. Inawezekana kabisa kusoma Biblia kwa viwango vya tofauti. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimesoma mistari mingapi? 28. Bwana asifiwe. Habari hii inamuhusu Daniel. Biblia inasema alichukuliwa uhamishoni wakati ule wa uhamisho wa Babeli, wakati Yuda walipochukuliwa mateka wakapelekwa uhamishoni Babeli, na kina Danieli nao walichukuliwa uhamishoni wakaletwa huku uhamishoni Babeli, wakaendelea kuishi hapo, maisha yakaendelea wakiwa watumwa kule Babeli. Bwana asifiwe. Lakini ukianzia kusoma sura ile ya kwanza utaona kuna mambo yalianza kutokea, na Danieli hakuwa peke yake, alikuwa na Abednego na Shadrach na Meshach. Ukisoma habari zao kwenye sura ya 4 utazikuta, na wao nao walipambana kwa namna yao, lakini kuna mambo yalipita katikati yao hapo. Kumbuka kule kwenye sura ya kwanza mfalme aliandaaga likaramu kubwa kabisa, halafu akawaita watu waende kushiriki kwenye likaramu. Wale madogo wakasema hivi, hatutakula chakula cha mfalme. Bwana asifiwe. Tutakula mtama na maji. Ila Meza ya mfalme hatutaenda kula. Jamaa wakagomea sherehe. Lakini sisi wa Tanzania leo, Wakristo leo, ukitaka kugombana na mtu kwenye msosi wa sherehe, ngoja nikuulize swali, japo sio somo la leo. Bwana asifiwe. Wangapi washawahi kuhudhuria misiba? Sikuna pikwanga pilau na wali na ugali. Vipi mtu akikosa pilau? Hali inakuwaje? Mtu akikosa pilau msibani, atatembea njia nzima mpaka anafika nyumbani analalamika. Chakula chenyewe kilikuwa kidogo tu, hata hatujala cha msibani. Alafu anasemaga hivi, yaani chakula cha msibani bwana kikoje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tena waga nasema hivi, afadhali mtu akose ubwabwa kuliko akose nini? Afadhali mtu akose pilau kuliko akose nini? Kuliko akose nini? Wewe hujawahi kulalamikia nyama kwenye sherehe wewe? Umeenda kwenye party umechanga 30,000. Hafu zamu yako inafika sasa kwenye poti la kuku. Unakuta kuku zimefanya nini? Hali inakuwaje? Nataka nikupe homework. Nenda kafanya utafiti. Kwa nini kiroho kuna nini? Kafanya utafiti mwenyewe. Kuna siri gani rohoni kwenye haya mambo? Hesabu, sikupanga kufundisha hili, ila sasa Daniel amenilazimisha nifundishe. Nikumegee hicho kipande, pengine kitakuwa msaada kwako. Hesabu nafikiri 25 kama sijakosea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja tuangalie Hesabu sura ya 25. Kuna kamstari hapo kapilau na ubwabwa wa sherehe. Wewe unakuta mtu ameandaa bonge ya party, hana harusi, hana kipaimara, anasema tu natoa sadaka, natoa sadaka, kwa nimeamua tu watu waje kula. We kula tu, maana utauza nafsi kwa kipapatio cha kuku. Watu wengi sana wameuza nafsi za we jifunze kitu kwa Yakobo. Alimfanyaje Esau? Wasomaji wa Biblia si mnafahamu alimfanyaje Esau? Esau akasema hivi, nini haki ya uzaliwa wa kwanza itanifaidia nini wakati mimi nina njaa? Pleti moja ya dengu iligharimu maisha ya Esau, akaishi kama mtumwa wakati yeye alikuwa lango. Kristo apewe sifa. Hesabu 25 Biblia inasema hivi: basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani. Mwambie jirani yako, sadakani. Sio kama unaelewa hilo neno. Biblia inasema sadaka walizowachinjia miungu yao. Angalia ile neno miungu inaanza kwa M. Wafuatiliaji wa mambo ya Biblia wanaelewa kwamba Mungu Jehova tunayemsema huwaga anaanzwa kuandikwa kwa herufi. Ukikuta popote kwenye Biblia pameandikwa M kubwa kwa Mungu, ujue ni Mungu Jehova. Ukikuta huyo Mungu ameandikwa kwa M ndogo, ujue ni miungu mingine, sio Mungu Jehova. Kristo apewe sifa. Kwa unaiona hizo walizowachinjia miungu yao. Hiyo neno miungu imeandikwa kwa M ndogo, ina maana ni miungu mingine, sio Mungu Jehova. Biblia inasema watu wakala, malizia, watu wakala nini? Bwana asifiwe. Halafu wakaisujudia hiyo. Mstari wa 3, ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana Zikawaka juu ya Israeli. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kilichowagharimu Israeli ni ubwabwa na nyama. Walipofika Shitimu kwa Moabu. Haleluya. Mungu anasema msifanye agano nao. Jamaa wakapika pilau, wakachinja na mbuzi. Kwa nini? Wana ibada kwa miungu yao. Israeli nao wakaenda sadakani, wasijue Mungu anayeabudiwa pale ni Mungu yupi, na wenyewe wakaenda kwenye hiyo sadaka hapo Shitimu. Biblia inasema wakala chakula cha Wamoabu, chakula ambacho wenzao walikiandaa kwa ajili ya ibada ya miungu ya kwao. Kwa chakula kilikuwa ni sadaka kwa miungu. Yaani wewe unaweza ukala plate ya ubwabwa, kumbe umekula sadaka ya mtu. Kwa nini? Anataka nyota. Ameshakisemelezeshea chakula. Na kati ya eneo ambalo limefanya watu wengi wapoteze maisha yao halisi ni kwenye chakula. Uongo? Kwenye chakula. Watu wengi wamepoteza maisha yao halisi. Wanaishi maisha photocopy kwa sababu ya unataka kuomba huwezi kuomba. Unataka kumpenda Mungu huwezi kumpenda Mungu. Kwa nini? Chakula. Kitabu ambacho tumekisoma cha Daniel, kina Daniel wakasema hivi, hatutakula mapochopocho ya mezani kwa mfalme, ila tutakula mtama, tutakunywa na maji. Ile kitu ikawasaidia kuitunza nguvu ya Mungu ndani yao. Kwa hiyo walipoanza kupita kwenye majaribu, nguvu za mfalme au madhabahu zilizokuwepo pale Uajemi hazikuwagarikisha. Kwa nini? Walitamani kutembea na nguvu ya Mungu wakati wote. Kwa hiyo Danieli tuliyemsoma, wakati wa mapito ulipokuja, baada ya kubashiri ile ndoto ya mfalme iliyokuwa inasemini yale maandishi yaliyosema mene mene tekeli na peresi, Daniel Biblia inasema akapata kibali kwa mfalme. Alipopata kibali, maandiko yanasema ikampendeza Dario kuweka wakuu watakaomsaidia kuleta hesabu kwenye ufalme wake, na Danieli naye akawa mmoja wao. Lakini kwa sababu roho bora ya Mungu ilikuwa ndani ya Danieli, ikampa Danieli kuonekana bora kuliko wengine. Alipoonekana bora, akapata nafasi kubwa zaidi kuliko wengine. Alipopata nafasi kubwa zaidi kuliko wengine, ikainuka vita juu ya Danieli. Kumbuka, dunia tunayoishi imezungukwa na vita kaskazini, magharibi, mashariki, kusini, juu na chini. Hakuna usalama. Ni binadamu walioinua vita ya Danieli. Lakini nataka nikwambie, kesi ya Danieli haikuwa mwilini. Kesi ya Danieli ilikuwa ni kwa Mungu anayemuomba. Maana amekaa juu, atazuia rushwa. Amekaa juu, atazuia dhuluma. Amekaa juu, atazuia mabaya yasiendelee kufanyika. Amekaa juu kwenye cheo, atazuia wizi. Kwa hiyo watu wakapiga hesabu kwamba huyu mlokole huyu atatutesa. Na sisi tumezoea kupiga madili. Unafikiri madili yalianza leo? Unafikiri ufisadi ulianza leo? Kristo apewe sifa. Kwa wale jamaa wakapiga mahesabu. Kitendo cha Danieli kuonekana bora kwa sababu ya roho bora. Unaposikia roho bora iliyokuwa ndani ya Danieli, kimsingi ni ile roho ya Mungu yenye sura ya Mungu iliyokuwa ndani ya Danieli, ambapo na yeye aliamua kumwishia Mungu maisha yake yote, kwa akaonekana bora kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yake. Kwa wale jamaa wakasema, sasa huyu ndiye bosi wetu, sasa tunataka kupiga hapa, atatuzuia. Tunataka kufanya hili, atatuzuia. Na mfalme amemweka awe juu. Fikiria pale juu, anasema kwamba ili watoe hesabu kwa mfalme, lakini Daniel asimame juu ya wote. Kristo apewe sifa. Kwa ile ilikuwa ni vita ya kiroho. Walichokifanya, wakakaa kikao, wakatengeneza Sheria ambayo sheria ilionekana ni kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kwamba tunaleta sheria. Wengi anasema huu mfumo ninaufananisha kama vile tu wa nchi hii ya Tanzania, kwamba bunge linakaa linatunga sheria, halafu ile sheria inapelekwa mahakamani, mahakama inaifasiri, ikimalizwa inapeleka kwa rais, rais anasaini kutoka mswada kwenda sheria. Kwa hiyo na wao walikaa wakatengeneza mswada wakaipeleka kwa rais, rais akasaini, ikawa sheria kwamba ndani ya siku 30 katika Babeli asionekane mtu yeyote anaomba kwa Mungu mwingine isipokuwa kwa miungu ya Dario. Walijua kabisa hii ndio itakuwa njia nyepesi ya kumkamata Danieli, maana wanajua Daniel hawezi kusimama aombe kwa miungu ya Dario kwa namna ya roho iliyokuwepo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ilikuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama, lakini rafiki, target ya jambo hili halikuwa ulimwengu wa damu na nyama, lilikuwa ni ulimwengu wa roho, kwa sababu ya Mungu aliyebebwa na Danieli. Kwa nini? Ili wamtoe Danieli kwenye nafasi aliyowekwa, awekwe mwingine ambaye ana roho iliyo kinyume na Mungu, ili iwe rahisi wao kupitisha mambo yao. Biblia inasemaje kwenye mstari wa 10? Kwa hata Danieli alipojua ya kwamba maandiko yameshasainiwa kwamba hakuna kuomba isipokuwa kwa miungu ya Dario siku 30. Kristo apewe sifa. Mwambie jirani yako alipojua. Haleluya. Fanya hivi, alipojua. Unajua tuko hapa ili tujue. Si ni kweli? Yaani tusiwe ya juu, tuyajue. Ndio maana tuko hapa. Maana hasa ya semina ni kujifunza kuyajua tusiyoyajua. Amen. Amen. Danieli alipojua kwenye akili yake akasema kwamba sheria imesainiwa. Ehe, sitakiwi kuomba kwa Mungu mwingine isipokuwa kwa miungu ya Danieli. Au ya nani? Ya Dario. Anasema okay, sawa. Sawa, sheria imesainiwa. Haina shida. Kristo apewe sifa. Yaani ungekuwa ni wewe, ningekuwa ni mimi wa dunia ya kizazi cha leo, kwanza ni bosi, angeanza kupambana kwa kutumia cheo alicho nacho, kwamba mimi si niko chini ya maliwali, nakata rufaa, sikuna mahakama. Kristo apewe sifa. Nakata rufaa hata kama rais amesaini, rais hayuko juu ya sheria, na mimi nakata rufaa, naenda kwenye mahakama kuu kupinga kwamba kila mtu ataomba kwa Mungu anayemtaka. Bwana Yesu asifiwe. Isitoshe alikuwa anapendwa na Dario kwa sababu alimsaidia. Kwa hiyo bado angeweza kutumia nafasi ya kukaa na mfalme akamwambia, mfalme uishi milele, mimi si rafiki yako kabisa, mimi si nimekusaidia mambo mengi, hivi unaachaje niacha kumwomba Mungu kwamba nikatupwe kwenye tundu la simba? Yaani Daniel akasema okay, tundu la simba limeandaliwa, sawa, haina shida. Maandiko yanasema Danieli akaingia nyumbani kwake mara ngapi kwa siku, halafu akayafungua madirisha akayaacha wazi ili wapate taarifa. Halafu Biblia inasema akaomba na kutaka dua kwa Mungu wa kwake, sio wa Dario. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia mara tatu kuomba, alikuwa anaomba kwa Mungu wa kwake, sio kwa Mungu wa Dario. Wakati huo madirisha yako wazi, kwamba nataka msikie kwamba mimi ninaye mtetezi wangu anayeishi. Alisema Ayubu akasema, hata sasa mtetezi wangu yuko hai, hata niacha niwe mawindo ya adui. Ndilo kitu kilimpa ujasiri Danieli, akajua ndani yangu kuna Mungu aliye hai na mimi nina sura ya Mungu inayokaa ndani yangu. Kwa nini nikagombane kimwili? Kisheria ningeweza kukata rufaa, lakini ningeweza kukaa na rais tukaongea Negotiate, tukapatana, tukapambana ya kwamba no, hii sheria iachwe ili mimi niendelee kuomba kwa Mungu wangu. Namtaka huyo Mungu yeye aliyekaa ndani yangu, ambaye ni roho, ana mamlaka ndani yangu, ashuke hapa Babeli, ajulikane kwamba yeye ni Mungu. Ilikuwa inawezekana kabisa Danieli kukaa vikao. Fikiria, watu wengi leo wanapita kwenye mapito ya ndoa. Kwa mfano, nitumie mfano mwepesi, maana hapa ndio penye changamoto kubwa kwa Wakristo wengi, changamoto za ndoa. Wakati mnapitishana kwenye changamoto za ndoa, leo mnaletana kwa mchungaji, baba, tumekuja nataka kuachana. Wakati siku mnapendana, hamkuja hata kwa mchungaji. Na wakati mwingine mlijifungisha ndoa wenyewe wawili chumbani kwenu, mkamaliza mkavalishana na pete zenu chumbani. Wakati huo mnaitana majina yenu yale hani. Eti mtu anafika mahali anasema mbwa wewe, sijui nilikutana wapi na hili shetani. Sasa shetani hawezi kuolewa na binadamu, uwe na uhakika ataolewa na shetani. Kwa hiyo ukiona kimewaka ndani, ina maana mashetani yalioana sasa yameanza kupalangana huko ndani. Kristo apewe sifa. Mwingine, yani huyu mbwa huyu, wewe mbwa kabisa, wewe mbwa. Kageukaje leo akapata mkia kama mbwa? Na mlichomoa, yani ulichomolewa ubavu wewe. Hivi una habari kwamba wanaume hawajakamilika viungo vyao? Mbavu ziko nusu. Unajua hawana ubavu mmoja. Na ndio maana watu wanasemaga hivi, mwanaume kama hajaoa hajafanya nini? Mnaongeaga tu maneno kawaida. Kristo apewe sifa. Sasa mnaanza kupita kwenye changamoto za kiroho kwenye ndoa. Changamoto zikianza, wakati huo switi haipo. Maana huwaga inaanza switi inabadilika kidogo, inakuwa ndimu. Baadaye ile ndimu inawekewa na chumvi. So unajua sasa switi inaanza kuhama kutoka kwenye hani, asali inaanza kuhama inakuwa ndimu chumvi. Wakati mambo yanaendelea kwenda, baadaye na pilipili sasa inaingia hapo. Sasa mkishafikia kwenye hatua ya pilipili, kwa mchungaji, baba tumekuja, tumeshindwa sisi, tumeshindwa. Hatuwezi, afadhali kila mmoja ajue la kwake. Mechoka. Kristo apewe sifa. Danieli alipojua maandiko yameshasainiwa kwa habari ya yeye kutokuomba kwa Mungu mwingine kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo. Sikiliza nikwambie, wewe una nafasi Mungu amekupa hapa chini ya juu. Hauko hapa duniani kwa hasara. Kuna kazi Mungu ameiweka ndani yako. Shetani anapojua kwamba wewe ni sababu ya kuvusha mambo fulani ya kiroho, uwe na uhakika atainua vita kwako. Hapo ndipo Bwana anapotamani kuona unafahamu vipi nguvu ya kimungu iliyoko ndani yako itakayokusaidia kuvusha hilo jambo linapokuja mbele yako. Matokeo yake mnaenda kwenye vikao, wiki moja mmepalangana, mnaenda kwenye vikao miaka 6, vikao haviishi na suluhu haipatikani. Danieli hakutaka suluhu ya mdomo. Danieli alijua kabisa ndani yangu mimi ni roho. Hiyo roho iliyoko ndani yangu ni ya Mungu. Nina sura na mfano wa Mungu. Halafu isitoshe nina mamlaka ya kutawala. Hata hao simba walioandaliwa kwa ajili yangu nina uwezo wa kuyakamata makano yao. Akasema na mzee wa siku, akaenda kwenye ulimwengu wa kiroho. Ninakwambia Daniel alifanya namna hii. Kumbuka alikuwa mfanyakazi wa serikali. Kwa alichokifanya, asubuhi aliamka saa 11 akapiga maombi, madirisha yako wazi. Kama alikuwa na cheo, uwe na uhakika alikuwa na walinzi. Kwa hiyo kama alikuwa na walinzi, walinzi walikuwa ni wapeleka taarifa. Wewe kuna wapeleka taarifa wamewekwa mbele yako ili wakuzuie usiombe kwa uhuru, kwa sababu unajua kuna wapeleka taarifa watapeleka taarifa kwenye ulimwengu wa roho wa miungu ya kwetu, maana sisi tumeandikiwa tusiombe. Kwa hiyo wapeleka taarifa wamejipanga stand by kupeleka taarifa. Daniel anafungua madirisha, hajali kwamba kuna wapeleka taarifa. Anaanza, Mungu ninasimama kwako, ni kweli ninafanya kazi kwenye serikali ya Dario, lakini sitapiga goti Kwa miungu ya Dario, kwa sababu wewe ni Mungu. Ngoja nikuulize, mara ngapi umepiga goti kwa shetani kwa sababu ulikosa chakula? Binti anafika anasema, yani kwa kweli afadhali tu nikajiuze ili nipate hela. Unajua bila kutembea na mwanaume yule pale sitapata. Mara ngapi umemtenda Mungu dhambi kwa sababu ya vitu vinavyoonekana? Mara ngapi umemwacha Mungu ukasahau kwamba Mungu ni yote katika yote? Hukutafuta njia kwenye ulimwengu wa kiroho, ukaenda kuitafuta. Mara ngapi umegombana na mme wako? Mmegombana we, mmegombana mpaka mkatoleana na maneno ya ajabu. Mara ngapi? Kwa nini unatafuta haki mwilini kwa jambo lililochezwa rohoni? Kristo apewe sifa. Danieli alipoomba asubuhi akamaliza, akaoga, akaenda kazini. Ikafika saa ya chai, Danieli akawasha msafara nyumbani, akafungua madirisha. Mungu, ninasimama, sitapiga goti kwa miungu ya Dario. Wewe utabaki kuitwa Mungu kama ulivyo, litakalotokea na liwe. Ukishindwa kunitetea, acha simba wakanitafune, lakini ninajua wewe ni Mungu, na ndani yangu uko Mungu nayeishi, na ndani yangu iko roho yako inakaa kwangu. Akaidhihirisha ile roho na nguvu na mamlaka iliyoko ndani yake. Alipomaliza akaenda kazini. Ikafika saa 7 mara tatu akarudi tena, akaja akaomba. Wakati anaendelea na maombi, ghafla washtaki wakaenda kumshtaki. Sikiliza nikwambie, unatamani kuyavusha mambo yako, mtafute Mungu rohoni, kwa sababu wewe pia ni roho. Tengeneza connection ya kiroho na Mungu, ndio utavuka. Kuna mambo yanaharibiwa rohoni, hayahitaji kuongea. Bahati mbaya Wakristo wengi tunajua sana kuongea kuliko kumtafuta Bwana, na tunatamani midomo yetu itusaidie kuvuka kuliko nguvu ya Mungu iliyoko ndani yetu. Unaweza kuyavusha mambo kwa maombi. Danieli hakujali status yake, eti kwamba mimi nina cheo kwenye ufalme wa Dario. Danieli hakujali kwamba watu watasemaje. Danieli hakujali kwamba yeye ni mkubwa kwenye ile serikali. Watu wengi wanajiangaliaga, unakuta sasa, yaani mimi nianze kuombaomba, mimi mzuri namna hii. Wewe ungekuwa mzuri ungekuwa mzinzi. Sikiliza nikwambie, kwa nafasi ulio nayo Mungu anataka umdhihirishe hapo hapo ulipo. Wewe fikiria unakaa nyumbani kwako, hata watoto wako tu hawajui kama umeokoka. Kwa nini? Matusi yote unawatukanaga wewe. Hakuna hata ibada ya nyumbani kwamba jioni basi watoto wangu jioni tusali. Hakuna. Watoto wanaishi kama yani vinazaliwa vipagani, vinakuwa vipagani. Na wewe mama yao anajiita na mimi Mkristo, naenda kanisani, wakati unavifundisha vitoto upagani. Danieli hakujali nafasi aliyo nayo, alithamini nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake, lakini ni kwa nguvu ya maombi tu ndio yaliyomsaidia. Alipokaa kwenye maombi ya siku tatu, mara tatu kwa siku, wakati anakamatwa kupelekwa kwenye tundu la simba, Kristo apewe sifa. Uwe na uhakika, Biblia inasema kwenye Injili ya Yohana, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale Yesu alikuwa, na Biblia inamname kwamba yeye ni Simba wa Yuda. Haleluya. Danieli alipokaa kwenye nguvu ya Mungu ya kiroho ambayo iko ndani yake, kimsingi Danieli alitumia ile mamlaka ya uumbaji kwenye sura ya kwanza ya kwamba tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu akatawale. Danieli akasema, Mungu, nataka kutawala hapa Babeli. Akaita mamlaka ya kutawala iliyoko ndani yake ili imtetee kwenye vita ya Dario. Mara ngapi umetamani kujitetea mwenyewe? Kesi inainuka, unainua mdomo, na tena wanawake safari tena tuko wengi, tunajua kuongea. Tukianza kuongea hakuna wa kutunyamazisha. Eti mwanaume karudi saa 6 usiku, halafu akigonga ngongongo, rudi ukalale huko huko. Wewe si ni mpumbavu kabisa? Si ndo ataenda vizuri? Si umemwambia mwenyewe arudi? Yaani kachelewa kurudi, amekuheshimu, akasema ngoja tu nirudi hata sasa angalau, kwa sababu nina mke. Anafika na wewe unamwambia, nasema nimekuchoka, rudi huko huko ulikotoka.
Sasa si mwenyewe ndo umempeleka, si ataenda? Halafu kesho tena unaenda kushtaki. Yaani mchungaji, mme wangu jana hakurudi, alilala nje. Acha ujinga basi. Kristo apewe sifa. Wewe si umeokoka? Yesu wako anatakiwa aonekane hapo hapo pa mwanaume anayerudi saa 6 usiku. Mdhihirishe Mungu hapo hapo kwenye magumu. Usitake tu kumdhihirisha Mungu kwenye vitu vyepesi. Mdhihirishe Mungu uliye naye kwamba amekupa kutawala. Akirudi saa 6, karibu mme wangu, ninakupenda, hebu kaa kwenye kiti tuombe. Baba, ninakushukuru kwa kumrudisha mme wangu salama. Uone kama ataendelea kwenda kwa makahaba. Tatizo tukianzaga kuongea, ukimfungulia mlango na wewe unafungua. Hii, kuna watu juzi waliongea sema utafikiri mtu amemeza flash. So unajua flash kama ina nyimbo 100, ukiichomeka kwenye deki haisimami mpaka 100 ziishe. Halafu ikifika 100 inarudi tena inaanza moja. Kwa hiyo kuna wanawake utafikiri wamemeza flash mdomoni. Akifungua flash saa 6 wakati mwanaume karudi, itaplay mpaka saa 10 za usiku. Mwanaume karudi kachoka, halafu unamchosha tena na maneno, badala ya kutane na faraja. Kesho asiende kwa kahaba, kesho asiende. Maana anatamani afike nyumbani, mme wangu karibu. Makahaba wanafaulu vipi? Wanajua kuwabembeleza. Sasa sisi ni wapumbavu. Kisa nimeolewa, mimi ndo mke wa ndoa mimi. Hebu acha ujinga basi. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako tapika hiyo flash. Mna viflash nyie kwenye midomo. Ukimsimamia mwanaume na kwambia, hey, nimeshakwambia. Na, unajua wewe, mimi nimekuchoka. Hey, nimeshakwambia. Hey, ne. Hey, yani hayaishi. Kristo apewe sifa. Mdhihirishe Mungu uliye naye kwa neno la Kristo. Neno la Kristo likikaa kwa wingi ndani yako, hutakosea kama Danieli ambavyo hakukosea. Alikuwa na nafasi kubwa sana kwenye ufalme wa Dario, lakini ile nafasi na cheo alichokuwa nacho hakikumsumbua. Alichopambania ni Mungu aliyembeba, ni mamlaka aliyonayo ndani yake. Akasema kwamba na ijulikane leo ya kwamba yuko Mungu anayefanya ndani ya Misri, ya Babeli. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati anamuita Mungu akajiunganisha na nguvu ya uumbaji, Simba wa Yuda akatangulia kushuka kwenye tundu la simba kwa, alafu akawakuta wale simba, akawaambia, sasa sikilizeni nyie, mimi ndo bosi wenu, mimi ndo simba mkuu, naitwa Simba wa Yuda. Kuna mtumishi wangu anakuja ili kuidhihirisha nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake. Anapofika hakikisheni anakuwa salama. Bwana asifiwe. Sheria si imepita, jamaa wamepiga makofi. Sikiliza nikwambie, shimo walilolichimba kwa ajili yako watatumbukia. Jamaa wakapiga makofi kwamba sasa wanakwenda kumuweza Daniel. Wakamkamata Daniel kwenye tundu la simba kwa, wakamtumbukiza kwenye tundu. Walipomtumbukiza wakaleta jiwe wakaweka mdomoni kwa. Mfalme naye akagonga na muhuri kwamba lisibadilike neno lolote kwa Daniel. Akaweka ule muhuri kwenye tundu la simba kwa. Kule sasa kwenye tundu la simba ndio ilikuwa burudani. Ungefunuliwa namna hiyo ukaona. Maana simba kwanza walijipanga. We, Mungu akiamua kukutetea haijalishi unapita pagumu kiasi gani. Kuna mambo waga yanajipanga. Kuna watu waga wanainuliwa mpaka unashangaa. Cha muhimu ifahamu nguvu ya kiroho iliyoko ndani yako. Ukijua hiyo nguvu na ukatamani kumdhihirisha Mungu uliye naye, hakuna mahali utafeli. Maana watapambana hawatakushinda. Wakija kwa njia moja watatawanyika kwa njia saba. Kristo asifiwe. Kule kwenye tundu la simba, wale simba Wakamdaka Danieli. Si ndivyo Biblia inasema kwamba Danieli akasema kwamba alipotolewa kwenye tundu la simba hakuwa hata na jeraha lolote. Kwa maana gani? Wewe ushawahi kutumbukia kwenye shimo? Usijikwae hata hapa, usijikwaruze. Maana ukitumbukia pengine utatumbukia wewe, lazima utajikwaruza hata kwenye goti. Hakujikwaruza kwa nini? Simba walimdaka. Karibu mtumishi wa Bwana. Simba wenye njaa wakamkaribisha Danieli kwenye tundu, wakalala naye kwenye tundu, wanampetipeti. Wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana unayestahili kuwa salama. Wakampetipeti Danieli, wakambembeleza Danieli. Hakuna simba alifungua kanwa, kwa sababu nguvu ya Mungu imeshuka kwenye tundu la simba, na Danieli ana Mungu ndani yake. Kwa ile nguvu ikasema na tundu la simba, hakuna simba alifungua kinywa kumng'ata Danieli. Sikiliza, watapambana sana kwa ajili yako. Tumia nguvu ya uumbaji iliyoko ndani yako. Wewe una sura ya Mungu, unaweza ukatawala, unaweza ukamiliki. Haijalishi wanakusemaje, haijalishi wanapambana na wewe vipi, haijalishi wameloga mpaka Sumbawanga. Wakienda Sumbawanga, wewe unakwenda kwenye madhabahu ya Baba kwamba Baba, nimekuja kwenye mbingu za mbingu, ninaomba mkono wako uingilie kati. Haijalishi wameenda kwa wachawi wakubwa nchi hii ili wakukamate, waivunje ndoa yako. Sikiliza nikwambie, tumia mamlaka ya kiroho iliyoko ndani yako. Haijalishi wamekuchukua wakakupakaza mavi, maana kuna wanawake wanapakazwaga mavi na makahaba, halafu wakichukiwa kwenye ndoa wanabakia tu kulalamika, yani mimi mwenzenu ndoa yangu, yani mimi. We mwanamke kahaba anacheza na ulimwengu wa roho, wewe unabakia kulalamika mwilini. Geuza mtazamo, badala ya kushindana mwilini, pigania rohoni. Tumia nguvu ya roho iliyofichwa ndani yako kama Danieli, uone kama Bwana hataingilia kati katikati ya maisha yako. Kwa nini? Tunaye Simba wa Yuda asiyeshindwa vita. Alipanda msalabani mara moja, akaangikwa kwenye ule msalaba, akachomwa mikuki na misumari. Alipochomwa mikuki na misumari, wakati anakata roho, akaichukua damu yake mwenyewe akaipeleka kwenye kiti cha enzi cha Baba, akamwambia Baba, nimekuletea damu yangu, damu ya agano jipya, kila atakayekuja kwenye mbingu za mbingu. Na Biblia inasema kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu kwa kifo cha Yesu. Yesu alipoachilia damu yake msalabani, tulipewa ujasiri wa kwenda patakatifu bila kupitia hofu ya mtu. Unaweza kujisimamia mwenyewe na Bwana akaingilia kati akakuvusha kwa viwango vya tofauti. Danieli anatolewa kwenye tundu la simba, hana dhara lolote wala hana jeraha lolote. Mwisho wa yote mfalme anasema okay, waleteni wale waliomshtaki Danieli. Haleluya. Halafu mfalme alifanya kitu cha ajabu, akasema kuanzia leo naweka amri ndani ya Uajemi yote na Babeli yote, watu wote watetemeke na kusujudu kwa Mungu wa Danieli. Ndugu, hakuna kumiliki na kutawala bila kuomba. Hakuna kumiliki na kutawala bila kuitumia mamlaka ya utawala. Na mamlaka ya utawala iko rohoni, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa unapokwenda kwenye ulimwengu wa kiroho ukajiungamanisha na Mungu kwa njia ya maombi, ndio utatawala. Danieli, Biblia inasema akastawi kwenye ufalme wa Dario. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tunaweza kustawi. Haijalishi mizimu ya kwenu imeshapambana na wewe kiasi gani. Sema sikujua kwamba nina nguvu ya tofauti. Kuanzia leo nitakaa kwenye nafasi ili niitumie mamlaka ya uumbaji iliyoko ndani yangu ili nimiliki na kutawala chini ya jua. Anasemaje kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5? Nikusomee tu hapo afu twende tukaombe. Kristo apewe sifa. Ufunuo sura ya 5 na ule mstari wa 9 aliyepata naomba nisaidie kusoma. Kidogo mwanga hapa umekuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo sura ya 5 na ule mstari wa 6, wa 9, samahani, wa 9.
Amen.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa,
Mstari wa 10. Ukawafanya.
ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Bwana asifiwe. Biblia inasema nawe ukamnunulia watu wa milki yote, watu wa kabila zote, watu wa mataifa yote, wakiwepo wa Manzese. Bwana Yesu asifiwe. Halafu ukawafanya wamiliki na kutawala juu ya nchi. Wewe ni mtawala. Yesu alitununua kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani. Lakini leo eti wa Kristo tunaishi kuogopa uchawi. Yaani unajua jirani yangu ni mchawi, ananisumbua sana. Yaani wewe uliyenunuliwa kwa damu ya thamani, anasema alizivunja mihuri 7, akamnunulia watu wa miliki zote, watu wa kabila zote, halafu nao wanamiliki na kutawala juu ya nchi. Unamwogopa mchawi? Hebu mgeukie jirani yako mshangae kidogo, mwambie hivi, acha ushamba. Unajua kuogopa mchawi nao ni ushamba. Wakristo, eti nilikutana na Mkristo mmoja, nyumba ya kwanza amepanga, mtoto akalogwa, akahama, akaenda kupanga mtaa mwingine. Alipohamia kule, mtoto akaumwa vile vile kama alivyoumwa mwanzo. Aliachwa hata kama miezi mitatu, mtoto akaanza kuumwa, akalogwa, akahama. Yaani ninakutana naye ameshahama nyumba 4, anakimbia wachawi. Acha ushamba. Mchawi anakimbiwa. Mchawi ni roho, anaweza kukaa hapa mwenzio akaenda kufanya kikao Marekani, sembuse mtaa au nyumba ya tatu. Ukamnunulia watu wote, watu wa miliki ya kwako, nao wanamiliki na kutawala juu ya nchi. Mwambie jirani yako, wewe ni mmiliki, wewe ni mtawala. Jifahamu, jitambue, una mamlaka ya kutawala. Itumie nguvu ya kiroho iliyoko ndani yako ikusaidie kuvuka. Kamata sadaka yako tunapoenda kwenye maombi ya siku ya leo.